Okay, mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Gospel Land na msikilizaji, karibu tena katika channel yetu na kujifunza kama tunavyojifunza kila siku. Mungu akubariki kwa kushare, kusubscribe na kucomment. Okay, tuna mwendelezo wetu. Nadhani tuliishia sura ya 11 wakati uliopita kwa habari ya mashahidi wawili ambao watakuwa ni wainjilisti au wahubiri katika kipindi cha dhiki kuu ambacho kibiblia kinaitwa taabu ya Yakobo. Nadhani hapo mpenzi mtazamaji utakuwa unaelewa kwa maana kipindi kilichopita tulizungumzia hivyo, au video iliyopita tulizungumzia hivyo, au stage iliyopita tulizungumzia swala la mashahidi wawili na pia na hekalu ambalo litakuja litajengwa muda wowote kuanzia sasa, ambalo katika hilo hekalu ndipo mpinga Kristo atakaposimamisha lile chukizo la uharibifu, au atasimamisha sanamu yake katika lile hekalu, na ile sanamu itatengenezwa na watu wa kipindi hicho, au kama ni kipindi hiki itatokea watu wa kipindi hiki, au kama ni kipindi hicho watu wa kipindi hicho ambao watakuwepo. Itatengenezwa hiyo sanamu na hao watu. Ni mtawala, kwa sababu yeye atakuja kama mtawala mzuri, kipenzi cha watu. Ko atakuwepo nabii wa uongo ambaye atawashawishi sasa watu wamtengenezee sanamu mpinga Kristo. Yeye hatatengeneza, ila watu Biblia inasema kwamba huyu nabii wa uongo ndiye atakayewashawishi watu wamtengenezee sanamu mpinga Kristo, afu itatiwa pumzi na itaanza kunena hiyo sanamu. Okay? Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Nadhani unaweza ukawa unajiuliza huu nabii wa uongo ni nani ambaye namzungumzia kwa sasa. Nilishazungumza pale mwanzo kwamba katika utatu mtakatifu wa Mungu shetani naye amekopi, ana utatu mchafu, ambapo kuna mpinga Kristo, kuna nabii wa uongo na kuna shetani mwenyewe. Mpinga Kristo amesimama badala ya Yesu, na ndio maana anaitwa mpinga Kristo, anampinga Yesu. Nabii wa uongo amesimama badala ya Roho Mtakatifu, manake ndiye atakayekuwa anamtetea au anasimama kwa ajili ya utetezi wa mpinga Kristo na kuwashawishi watu wamwabudu mpinga Kristo. Nadhani hicho utakuwa umenielewa. Na yupo shetani mwenyewe, ambao wote hawa ni watendaji wa aina moja wa ufalme mmoja. Na ukiona dunia saizi ilipo, dunia saizi inatisha, na mambo mengi yanayotokea ni mambo ambayo yanakamilika au yanakamilisha au yanahitimisha ya kwamba kile alichokitabiri Yesu kimeshafika wakati wake wa kutimia, na Yesu yuko karibu, yuko malangoni, yuko yani ni karibu kupita tunavyofikiri kuja kulinyakua kanisa. Ni karibu sana kulinyakua kanisa. Yaani Yesu yupo karibu kulinyakua kanisa kuliko unavyofikiri wewe au kuliko anavyofikiri mtu yeyote. Na yale maneno ambayo yanazungumzwa katika kitabu cha Warumi, nadhani ni Warumi, kwamba wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Yaani wakati uliokubalika ni huu tokea kipindi cha neema Yesu alipoondoka kupaa kwenda mbinguni, akafa msalabani, akapaa akaenda mbinguni, akasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Ndio wakati huu ambao umekubalika, ndio kipindi cha neema. Na katika kipindi cha neema au kipindi hiki cha neema kina wakati wake wa kufika mwisho. Kina wakati wake wa kufika mwisho. Sasa katika wakati ambao kipindi cha neema kiko mwisho ni wakati kama huu. Ni wakati kama huu, maana kuna kipindi kinakuja ambacho ni kipindi cha dhiki kuu. Ni kipindi cha hatari sana, ndugu mpenzi msikilizaji. Ukiona dunia saizi imekengeuka kwa kiwango cha juu, na nilikuwa ninasikia na nashuhudiwa kwa habari ya Watu wengi saizi ambao wachungaji kabisa, wachungaji wana ministry, wana makanisa, lakini wanafundisha watu, yani wapo watu wenye makanisa lakini wanafundisha watu kwamba Biblia sio kitabu halisi. Wanasema kuna kitabu kinakuja ambacho ni kizuri kupita hicho kitabu. Lakini pia kuna watu wanachana Biblia, hiyo nimeiona pia, na wanachana Biblia hadharani. Kwa nini wanachana Biblia? Ni kwa sababu wanajua katika Biblia umo ukweli, umo uvumbuzi. Nikupe tu siri hii mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Gospel Land. Nikwambie kitu kimoja. Haya mambo unayoyaona yote sio kwamba yalikuwa hayapo. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Wathesalonike anasema ile siri ya kuasi inafanya kazi kwa siri. Haya mambo yalikuwa yanafanya kwa siri, yalikuwepo. Shetani kitu ambacho anakifanya sio kwamba yeye shetani ni mjinga. Shetani alishakusanya watu na anaendelea kukusanya watu. Anakusanya watu kwa kiwango cha juu, wanafanya ibada za siri, wana mikutano ya siri, kwa maana kwamba secret societies zile wanafanya haya mambo kwa siri. Sasa imefika kipindi ambacho shetani ameanza kuingia hadi kwenye system za kikanisa au system za kanisa, kwa maana kwamba nikisemaje, nisiseme system za kanisa, kanisa maana ni kanisa la Kristo, niseme kwenye system za kidini ameanza kuingia, na ndio maana unaona saizi mambo mengi yanatokea, hakuna anayekemea, hakuna anayesimama kidete kusema kwamba hiki kitu si sahihi kwa wakati huu. Mambo mengi yanatokea, watu wanafanya vitu vya ajabu, wahubiri wameibuka, wahubiri ambao ni wa ajabu, wahubiri ambao wamekuja wakishika Biblia, wamekuja kwa mtizamo wa kwamba ni watu wa Mungu wameshika Biblia, lakini wanaikana hiyo Biblia, wanaichambua, wanaitukana. Sasa ni jambo la ajabu mtu ambaye anajiita Mkristo, anajiita mtumishi wa Mungu, anajiita mhubiri wa Injili, alafu anaitukana Injili anayoihubiri. Ni kitu cha kipuuzi sana, ni kitu cha kijinga na ni kitu cha kipumbavu. Inaonekana kwamba hawa watu ni watu ambao wamejiingiza katika Ukristo wakiwa wanajiita Wakristo, au Paulo ndo aliyosema wana asili ya utauwa lakini wakizikana nguvu zake. Ni mashetani, niseme tu kwa uhakika na kwa uwazi, ni mashetani yaliyoingia kwa mbinu ya kibiblia kwa ajili ya kuwapoteza wengi. Kwa uwe makini sana we mtumishi wa Mungu. Angalia sana unafundishwa nini, angalia kitu gani ambacho unapokea, angalia huyo mtu anakufundisha nini. Uwe kama watu wa Beroya. Watu wa Beroya walikuwa wakichunguza maandiko ili wajue kama yale yanayohubiriwa ni vile yalivyoandikwa. Kwa Biblia imefika nali kipindi cha dunia au dunia imefika mwisho kwa kiwango cha juu sana. Watu saizi hawana hofu. Niseme tu mashetani yameshaingia katika kanisa. Yameshaingia kama kipindi kile cha kanisa la kwanza. Ukisoma historia ya Biblia, kuna kipindi kanisa liliingia katika kipindi cha giza. Kipindi cha giza kwa maana gani? Kanisa lilioana na serikali. Wapagani walivyogundua kwamba kanisani kuna marupurupu baada ya Konstantini kuokoka, kuanza kutoa kodi kwa watumishi wa Mungu, kuanza kuwalipa mishahara watumishi wa Mungu, kuwatolea kila aina vizingiti na kuwapa posho wanapoenda kufanya huduma, kuwapa posho. Baada ya kuona kanisa linaonekana kwamba watumishi wa Mungu wamependelewa au wana nafasi, kwamba kazi ya Mungu sasa, kazi ya Mungu imeonekana kwamba ni kazi ambayo ina vinono, yakaingia mashetani ambayo yanapenda vinono, au wale ambao ni watu wa tumbo, wakaingia maaskofu, wakawa maaskofu, wakachaguliwa, wakawa viongozi wakubwa, wazee wa kanisa, wakajiingiza kama wameokoka, wakajifanya wameokoka, lakini kumbe ni mashetani. Na ndipo wakaanza kuingiza na miungu yao kanisani na kanisa likapoa. Na ndicho kipindi ambacho kinatokea saizi.
Maana kipindi kile walianza kuingiza ibada za ajabu ajabu, mara wengine wakaingiza miungu yao, kwa mfano Mungu Artemi, wakawa Mungu Diana, wakawaingiza katika kanisa, wakampa jina lile, wakamtafuta mtu ambaye alipewa baraka au alipewa neema na Mungu kumzaa Yesu. Wakaona kwa sababu walikuwa mwanamke, wakamchukua na Mungu Artemi au Diana ambaye ni mungu wa uzazi ambaye alikuwa anaabudiwa na watu wa Efeso, watu wa Ugiriki, wakamuingiza huko, wakambatiza kwa jina la Bikira Maria, wakawa wanamwabudu. Unaona vitu hivi vyote vilitokea huko. Kanisa likapoa, likawa giza. Watu wakaanza kuchinja watu. Ukipinga Biblia watu wakawa wanachinjwa. Yaani wakaanza kuitetea Biblia kwa kuua watu, kwa kufanya nini, kanisa likawa limepoa. Kitu ambacho Biblia haikuagiza. Na vitu vingi ambavyo vinaonekana vipo kwenye historia. Na ndo kinachoonekana saizi. Na ndo kanisa la uvuguvugu. Kanisa ambalo linaonekana linapenda utajiri. Linaonekana kama ni tajiri lakini linapoa. Yaani linapenda fedha huku linapoa. Ndo kanisa la saizi. Na linapoendelea kupoa zaidi ndipo kuja kwa Yesu kuna karibia. Na Biblia ilisema kwamba kipindi hicho au kipindi hiki watu watajisahau sana. Watu watajisahau, watakuwa wenye kuoa na kuolewa, watu wenye kupenda fedha. Biblia inasema wasiojali watu wa kwao, wakaidi, wasaliti, watukanao, watu wa ajabu. Ukisoma kitabu cha Timotheo kinawazungumza watu wa kizazi hiki. Ndivyo inavyokuwa. Kwa mtu wa Mungu, jiandae. Jiandae, jitakase, angalia unafundishwa nini. Simama katika neno la Mungu, simama katika imani, msingi ya imani. Kitabu cha Waebrania kinazungumza vizuri. Kinasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwafundisha maneno ya Mungu, wale waliowapa neno la Mungu, kwa kuiga, kwa kutazama sana mwisho wa mwendo wao, igeni imani yao. Ngoja nikuonyeshe hiki kitabu cha Waebrania kabla tujaanza, ili ujue kwamba kumbe hata imani huwa inaigwa na misimamo ya watu wale ambao walikuwa sahihi, wakina Paulo, wakina Petro, ambao wamesimama kwenye msimamo sahihi. Angalia hata mchungaji wako anakufundisha kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia. Imani inaigwa. Wanasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu. Waebrania 13 mstari wa 7. Waebrania 13 mstari wa 7. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Imani inaigwa. Na ndio maana unaona akitokea mhubiri wa shetani, watu wanaiga, wanakuwa kama yeye, wanakuwa watetezi. Alafu kitu cha imani ni kibaya sana. Kikisha ingia kwenye damu, kikisha kuingia, mtu akijaribu kukutoa, yani ukishapotea mtu akijaribu kukutoa, inakuwa ni hatari. Wengine wanaua kabisa. Wengine, yani imani ni kitu kibaya sana kama umekosea kuamini au kama umekosea njia. Kwa hivyo mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Nataka leo kuna kitu kizuri nataka tukizungumze, kitabu cha Ufunuo katika mwendelezo wetu sura ya 12. Nadhani huo ulikuwa ni utangulizi tu, nilikuwa nataka nikuelewe, tujadiliane kuhusiana na jinsi mambo yanavyoendelea duniani. Kwa hiyo fikiria, kwa nini watu wanachana Biblia? Kwa nini wasichane vitabu vingine? Kwa nini dini zipo nyingi, kwa nini wasichane vitabu vya dini zingine? Ina maana vitabu vya dini zingine ni vitabu vyao, ni vya kishetani, ni vya upande wao, ni vya ufalme wao. Lakini wamegundua kwamba Biblia sio ya upande wao. Wamegundua Biblia ni neno la Mungu, ni halisi, na yote yaliyopo kwenye Biblia yatatokea. Kwa sababu vitabu vyote vina sheria. Biblia ina sheria, hivyo vitabu vya dini zingine na vyenyewe vina sheria. Kwa nini wasikatae waseme hatutaki kuishi chini ya sheria ya kitabu hiki na kitabu hiki na kitabu hiki? Wametaka tu Biblia. Alafu nikwambie kitu kimoja, vitabu vyote vya dini ni vitabu vya watu vya dini zao, vinaongoza katika dini zao. Lakini kitabu kimoja tu kinachoitwa Biblia ndicho kinachoitwa neno la Mungu. Hakuna kitabu kingine chochote kinachoitwa neno la Mungu. Vingine vyote ni vitabu vya watu na dini zao vinaongoza katika dini zao. Ila neno la Mungu ni moja tu, ni Biblia. Ndicho chenye sifa ya kuitwa neno la Mungu duniani kote. Tafuta kokote, tafuta kitabu kinachoitwa neno la Mungu. Chochote kingine zaidi ya Biblia hakuna. Na ndo maana kinapigwa vita, na kuna kipindi kitafutwa kabisa, watu watakuwa wananunua kwa gharama kubwa ili wakiteketeze, ili wakipoteze, watu wasipate nafasi ya. Na ndo maana unatakiwa kujifunza neno la Mungu. Unatakiwa neno la Mungu likae moyoni mwako, kwa sababu kuna kipindi ambacho Biblia hii itapotea. Itapotea kwa namna gani? Kuna makampuni yatakuja yatanunua Biblia na kuziteketeza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kipindi kinachokuja cha dhiki kuu, ni kipindi cha mwisho. Kwa shetani atataka watu wasimjue Mungu, watu wasifahamu neno la Mungu, wasifahamu kitu gani kimeandikwa. Itakuja Biblia kama wanavyosema, ni sahihi kabisa. Kuzimu imepanga, ina kitabu kingine ambacho inakileta. Maana wanasema kitabu kama Biblia hii neno la Mungu, wanasema kina kejeli, kwa sababu kina kejeli dini za watu wengine, kwa sababu kuna maneno mengine yanakataza uovu, yanakataza kwamba usiabudu jua, yanakataza usiabudu mwezi, yanakataza usiabudu miungu mingine, usiabudu sanamu. Sasa kwa dini zingine ambazo zinapenda kuabudu sanamu ni kejeli kwao. Kwa dini zingine ambazo zinaabudu jua na mwezi kwamba sijui umeandama, ni kejeli kwao. Kwao wanasema kama ni kitabu kinachowakejeli wao. Sasa watapambana ili Biblia isionekane, waifute, walete Biblia ya kwao ambao wanaona kama inaendana. Ni mpango wa shetani. Ipo Biblia ya shetani, ipo Biblia ya shetani ambao wameipanga kuileta duniani. Kwa kama utakaa vizuri na neno la Mungu, mtu wa Mungu, hakika hii Biblia unayoiona hutakuja kuiona tena. Mungu akusaidie. Wakati uliokubalika ni sasa. Kaa katika neno la Mungu, jifunze neno la Mungu, usijifanye uko bize. Kipindi cha Nuhu, wakati Nuhu anajenga safina, watu walijifanya wako bize, wana shughuli zao. Lakini lilipokuja gharika, shughuli zao na vitu walivyokuwa wanavijenga havikuwa na thamani tena, viligharikishwa na kupotea, na hakuna aliyesalia, wote walikufa. Kwa usijifanye uko bize sana wakati dunia hii sio ya kwetu. Sisi ni wapitaji tu. Hapa duniani sio mali yetu. Hicho unachokijenga hicho hakitakusaidia siku dunia ikiharibika, siku jua likizima, siku matetemeko yakija, nyumba zitaanguka, hakuna sehemu ya kulala, watu watalala polini. Kwa sababu tetemeko litakalokuja ni kuu. Yesu anasema kwamba hakuna dhiki itakayokuja kutukia wala ambayo ishawahi kutukia kama dhiki hiyo. Na anasema hakuna wakati ambao utakuwa kama wakati huo. Hiyo ni dhiki kuu. Tunaposema dhiki kuu, manake ni hatari kuu, ni kipindi cha hatari kuu, ni kipindi cha taabu kuu. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Mungu akusaidie ujue, ufunguke, funguka ufahamu haya mambo. Ya Mungu akusaidie ufunguke, ufahamu kitu gani kinakuja. Usijifanye uko bize, usijifanye uko bize. Usidanganyike na watu, usidanganyike. Siku hiyo kila mtu kwa nafsi yake, na Biblia inasema kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe. Usidanganyike na mtu, mtu asikuzuie kuja kwa Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayeumba, hakuna mtu aliyemuumba mtu. Wengine wanazuiwa na baba. Baba hutaenda naye hukumuni, baba hutaenda naye sehemu yoyote. Wewe uliumbwa kwanza na Mungu badala ya kutoka kwa babako. Babako alipewa kama zawadi tu. Yaani wewe kuzaliwa kwanza, ulipozaliwa babako alishangaa na akaanza kujiuliza ni mtoto gani amezaliwa. Mamako mwenyewe alizaliwa, wakati unazaliwa alianza kujiuliza ni mtoto gani, wa kiume au wa kike, ana sura gani, kwa sababu hakukujua. Lakini Yesu anasema kabla sijakuweka katika tumbo la mamako, mimi nalikujua. Kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekutenga. Yeye alikujua kabla hajakuweka tumboni kwa mamako. Alijua kabisa kwamba huyu namweka. Babako alipewa kama zawadi, mamako alipewa kama zawadi, na ndio maana walishangaa walipokuona. Nadhani uelewe hicho kitu. Wa kwanza ni Mungu. Kwa fikiria habari za Mungu, kwa sababu roho ilionayo, mwili haufai kitu, roho ndio inayoleta uzima. Roho ulionayo hiyo lazima iripoti kwa mwenyewe aliyeiumba.
Na mwenyewe aliyeiumba ndo ana mamlaka ya kuiweka katika uzima au kuitupa motoni. Na ulimwengu wa roho ni halisi kuliko ulimwengu wa mwili. Mungu akusaidie. Kwa sababu kama ulimwengu wa mwili, mwili huu unauona unapata tabu, unapata maumivu, unaugua, roho ni zaidi. Tunaposema kuna jehanamu, roho ni zaidi, kuna maumivu zaidi ya kimwili ambao unaweza ukafikiria. Biblia inasema maumivu ya jehanamu ni zaidi ya mara 7 ya kitu ambacho unachokiona saizi, unachoweza kukisikia ni zaidi ya mara. Yaani sijui nikuelekezeje. Mungu akusaidie utubu, umrudie Mungu. Kutubu sio neno baya. Kutubu manake ni kugeuka, kugeuka kutoka kwenye njia mbaya. Mtu ambaye amepotea anapogeuka na kuipata njia halisi anafurahi. Kama mtu alipotea nyumbani, alikuwa anaenda msituni, anapogeuka alikuwa anaenda msituni kwenye wanyama wakali, anapogeuka na kuiona njia halisi ya kwenda nyumbani, furaha ni kubwa, kwa sababu anajua nitaenda nyumbani, nitakula, nitalala, nitaoga, nitafurahi, nitaamka na kesho nikakutane na ndugu zangu, nikafanya na kazi zangu, nikajikuta na gari langu, kwa sababu alikuwa amepotea. Mungu akusaidie ndugu yangu. Okay, naomba tusome kidogo hapa, twende tusome kwa habari ya sura ya 12, tuendelee na ule mwendelezo wetu. Biblia inasema na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi alikuwa, anasema aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Biblia inasema ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na vilemba 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Okay, ngoja nianze kutafsiri kwa hivi. Ishara ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Okay. Huyu mwanamke wa sura ya 12 kitabu cha Ufunuo, wengi wamepotea sana. Kuna watu wamepotea, na hii lazima nizungumze kweli. Wanazungumza kwamba huyu mwanamke ni Bikira Maria, wengine wanasema mpaka kupalizwa kwa Bikira Maria. Sio sahihi. Biblia inapozungumza katika kitabu cha Ufunuo, kwa sababu nimeshasema tangu mwanzo kwamba hiki kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha maono. Kwa tuko darasani sasa. Sura ya 12 inazungumzia kwa habari ya mwanamke. Huyu mwanamke anayezungumziwa ni nani? Ni taifa la Israeli. Ukiona Biblia katika kitabu cha Ufunuo anazungumza kwa habari za mwanamke, ujue kitu cha kwanza wanazungumzia taifa la Israeli au kanisa. Kwa ukiona katika kitabu cha Ufunuo wamezungumza kwa habari za mwanamke, ujue wamezungumza kwa habari za taifa la Israeli au wamezungumza kwa habari ya kanisa. Kanisa linaweza likazungumzwa kama mwanamke, linaweza likazungumzwa kama bibi harusi na bibi harusi safi. Kwa ukiona maneno haya kwenye kitabu cha Ufunuo, uwe na picha hizo mbili. Okay, hili tunalithibitishaje kwamba huyu mwanamke, ili tunalithibitishaje kwamba huyu mwanamke sio Bikira Maria? Tunalithibitishaje hili? Okay, tunalithibitisha kwa namna hii. Tumemwona huyu mwanamke ana ishara kuu. Anakuambia na ishara ikaonekana mbinguni, mwanamke akaonekana mwanamke aliyevikwa jua na mwezi, aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya vichwa vyake, juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Okay. Jua na mwezi katika kitabu cha Mwanzo 37 ukiona pale inafafanuliwa haya maelezo ya huyu mwanamke. Jua na mwezi ina maana ya kwamba Yakobo na Raheli ambao ni mababa wa taifa la Israeli. Yakobo na Raheli ndo maana ya jua na mwezi. Lakini pia taji ya nyota 12. Nyota 12 ni wana wa Israeli. Kwa Anayezungumziwa hapa ni taifa la Israel. Katika sura ya 12 anayezungumziwa hapa ni taifa la Israel. Tunalithibitishaje hili? Twende tukasome Mwanzo sura ya 37. Mwanzo sura ya 37 tutaona wale ambao wanasema ni Bikira Maria hapa ndo watajua, kwa sababu Biblia inajifafanua yenyewe. Nikasema majibu kwenye Biblia yako humo humo. Sikiza. Tuanzie sura ya 4. Ndugu zake, okay, tuanzie sura ya 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa kufunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikaanguka ikainama mbele ya mganda wangu. Hiyo ilikuwa ni ndoto ya kwanza ya Yusufu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi nao utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Sikiliza sasa ndoto ya pili. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi. Pale tumeona jua na mwezi ulikuwa kama vile ilivyosema Ufunuo sura ya 12. Jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Umeona, jua na mwezi na nyota 11 zikamuinamia. 11 nyota. Kwa nini nyota zilikuwa 11? Yeye ni wa 12 katika uzao wa Yakobo. Kwa jua na mwezi na nyota 11 zilimuinamia nani? Yusufu. Sikiliza, Yakobo hapa anafafanua. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tutakusujudia hata nchi? Umeona? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakusujudia hata nchi? Kwa kumbe jua na nyota na mwezi na nyota zile 11 ilikuwa ni ndugu zake wote na mama yake na baba yake kumsujudia yeye Yusufu ambaye ni wa 12. Ndo maana ya ile Ufunuo sura ya 12 ambayo inazungumzia taifa la Israeli kwa namna ile. Nadhani hapo utakuwa umenielewa mpenzi msikilizaji. Nadhani utakuwa umenielewa kwa habari ya jua na nyota na mwezi, jua na mwezi na nyota zile 12. Hapo utakuwa umenielewa. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai. Okay, nimeenda mbele sana. Okay, anasema naye alikuwa ana mimba, akalia hali na utungu na kuumwa, hali na utungu na kuumwa katika kuzaa. Umeona? Huyo mwanamke sasa ambaye ni taifa la Israeli ana utungu, anataka kuzaa, anataka kuzaa nini? Twende. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba na vilemba. Okay. Hii ishara nyingine, alikuwa na hali na utungu wa kuzaa. Alikuwa na utungu wa kuzaa nini? Hapa inazungumzia juu ya wale wainjilisti 144,000 ambao watatumika katika kipindi cha dhiki kuu kwa ajili ya kuhubiri Injili. Itazungumzia huku chini, ngoja tu niendelee kufanua. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu. Joka kubwa jekundu nani? Ni shetani. Alikuwa na vichwa saba, alikuwa na vichwa saba. Vichwa saba ni nini? Vichwa saba ni ile dola ya Rumi iliyofufuka, ambao katika zile pembe kumi, katika zile pembe kumi tatu zilivunjika ili inuke moja. Nadhani hiyo tutaenda kuja kueleza katika Ufunuo 13. Pembe 10 au vidole 10 katika, unajua niweke msingi hapa. Kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli ni vitabu ambavyo vinajifafanua. Ukitaka upate ufafanuzi zaidi kwenye kitabu cha Ufunuo, wewe unasoma katika kitabu cha Danieli pia utapata ufafanuzi. Kwenye sura ya pili ya kitabu cha Danieli tunaiona ndoto ya Nebukadneza. Ile imeorozesha falme zote za dunia. Falme za dunia zipo 8, na ufalme wa 8 ndo Ufalme wa mpinga Kristo. Sasa katika falme zote zile, sasa kuna ufalme ambao unaitwa Revived Roman Empire au Rumi inayofufuka, ambayo ilionekana ina jeraha la kufa. Biblia inazungumza katika kitabu cha Ufunuo huko mbele tutasema ilikuwa na jeraha la kufa, lakini inarudi tena katika hali ya uhai. Jeraha la kufa kwa maana gani? Rumi zamani ilikuwa dola moja. Baada ya kuwa dola moja, baadaye ikaja ikakatika, ikapasuka pasuka vipande vipande, ikafa. Nchi zikajitenga. Kwa mfano Uingereza ikawa inajitawala, Ujerumani ikawa inajitawala, Italy ikawa inajitawala. Hizi zote zilikuwa ni nchi. Ugiriki ilikuwa inajitawala, ilikuwa ni nchi dola ya Rumi zamani. Sasa pale ndo Biblia inazungumza kwamba zilikufa. Sasa saizi zimeanza kurudi pamoja kama umoja wa Ulaya, na zina ni nchi 10 ambazo zipo pale, na kama vidole 10 katika ile ndoto ya Nebukadnezar, vidole 10 vile vya chini ndo revived Roman Empire. Sasa ili sasa yule mpinga Kristo ainuke katika zile nchi 10 zinazounda Rumi inayofufuka, zile nchi 10 ambazo zinaunda Rumi ambayo itafufuka, ambayo inafufuka sasa, sio itafufuka, ambayo inafufuka kwa maana ipo sasa ndio inaanza kufufuka, inapambana ili kumuinua mtawala mmoja. Hivyo vidole 10 ili ainuke mpinga Kristo, katika vidole 10 vitaanguka. Biblia inasema zitaanguka pembe tatu. Pembe tatu zitaanguka katika vile vidole 10, vitabakia 7. Sasa zile 7 ndo zitampa nguvu mpinga Kristo ili kusimamisha. Sasa katika hizo 7 zitakazoinuka, ndipo hapo anasema lile joka lilikuwa na vichwa 7, falme 7 zile zinazomuinua huyo mpinga Kristo ambaye atakuwa na asili ya shetani 100%, na pembe 10. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10 kama nilivyosema. Zile nchi zipo 10 lakini 3 zitaanguka. Umeona? Na anazungumzia hapa alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Kwa vichwa 7 ni viongozi ambao wanatawala, ambao watasimama kwa ajili ya kumsapoti huyo mpinga Kristo. Pembe 10 ni utawala, kwamba huu utawala wenyewe umeundwa na falme 10. Huo utawala umeundwa na falme 10, lakini viongozi 7 katika huo ufalme ndio watakaosimama kwa ajili ya kumuinua huyo mpinga Kristo. Na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Vilemba 7 ni utawala, watawala, utawala au ile nguvu ya utawala. Vilemba 7. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Nadhani hii ndio ile tunajua kwamba huyu shetani alishawishi theluthi ya malaika mbinguni. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa ili azaapo amle mtoto wake. Umeona? Alikaa pembeni ya yule mwanamke aliye karibu kuzaa ili azaapo amle mtoto wake. Nadhani hapa anazungumzia kwa habari ya vita juu ya taifa la Israeli na kuto kuabudu sanamu au kuto kuiabudu sanamu ya mpinga Kristo, kwa maana ataibua vita. Tutasoma huko mbele, tutaendelea kuielewa. Naye akazaa mtoto mwanamume, naye atayachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Sasa nasema atazaa mtoto mwanaume. Mtoto mwanaume ni nani? Nadhani hapa Biblia inazungumzia kwa habari ya Wayahudi wale 144,000 ambao watakuwepo kwa ajili ya kuihubiri Injili, ambao watazaliwa katika taifa la Israeli, wataihubiri Injili, na baada ya kuihubiri Injili, baada ya vita ile, Mungu tunaonyesha, Biblia inaonyesha kabisa kati ya dhiki kuu kutakuwa na unyakuo, au Wayahudi watanyakuliwa kwenda kwa nani? Kwa Mungu. Tutawaona wakiwa na Yesu. Lakini pia hapo hapo kuna mtazamo wa watu wengine wanasema kwamba huyo mtoto aliyezaliwa ni Yesu Kristo ambaye amenyakuliwa juu. Lakini Biblia kwa mtazamo wa wanatheology wengi wanazungumzia kwa habari huyo mtoto ambaye anazungumziwa ni wale Wayahudi 144,000 ambao Watanyakuliwa kwenda mbinguni baadaye, baada ya kuihubiri Injili kipindi cha miaka mitatu, kwa kipindi cha dhiki kuu ambacho wataamriwa, ambao watapigwa muhuri na Mungu kwa ajili ya kuihubiri Injili. Yule mwanamke akakimbilia nyikani ambako ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260, miaka mitatu na nusu ya mwisho. Yaani hii iko hivi, mpinga Kristo mara mwanzoni ataingia Israeli kwa kuwasapoti, kwa sababu mpinga Kristo ili kazi yake ya kutaka kuitawala dunia, ya kutaka kuiweka dunia katika mikono yake isiharibike, ni lazima aingie mkataba na taifa la Israeli, kwa sababu taifa la Israeli ni alama ya Mungu. Kama ataanza mwanzoni tu kupigana na taifa la Israeli, moja kwa moja kibarua chake kitakuwa kimeisha, na shetani hilo analijua. Sasa ili sasa itawale dunia kidini na kisiasa na kiuchumi, ni lazima kwanza aingie mkataba wa amani na taifa la Israeli. Kwa ataingia mkataba wa amani na taifa la Israeli kwa miaka mitatu na nusu ya mwanzo, akiwasapoti kwa kila kitu. Atatoa hata vita vile vilivyopo Mashariki ya Kati, kwa maana kwamba Wapalestina atawatoa, atawaweka Waisraeli katika nchi yao, atawapa kila kitu wanachokihitaji Waisraeli. Kwa Wapalestina na wenyewe wataondoka, wataenda sehemu yao, watawaweka sehemu nyingine. Yaani kutakuwa hakuna vita pale Mashariki ya Kati. Lakini pia sio hivyo tu, sio kukomesha tu vita, lakini mpinga Kristo huyu atawapa raha kwa kuwapa uchumi mzuri, lakini pia sio kuwapa raha tu, atawajengea na hekalu, atawasaidia katika ujenzi wa hekalu, lile hekalu. Ndipo Wayahudi watajua kwamba huyu ni Masihi, kwa sababu huyu mpinga Kristo atakuwa pamoja na nabii wa uongo. Kwa hiyo watakuwepo hivyo. Sasa kwa sababu ni rafiki yao, wamempenda, ndipo sasa miaka mitatu na nusu ya mwisho atataka sasa kuabudiwa. Sasa si ameshawashika kiufahamu, ameshawalaghai. Atasema sasa kwa sababu ni watu wangu mimi na yeye anaweza kuamua kitu chochote, ni mtawala wa dunia, kwa sababu hata kwenye utawala wa nchi yao wamemwachia mambo mengi, ni rafiki yao. Baadaye atasema sasa inatakiwa mniabudu. Ndipo sasa Waisraeli watakapogundua kwamba kumbe tulikuwa katika mtego, ndipo watakapovunja ule mkataba pale atakapoenda katika hekalu kanisani, kwenye hekalu la Mungu kule Yerusalemu, atakaposimama na kutaka kuisimamisha hekalu ya sanamu yake, ndipo Wayahudi watakaposhtuka na kuvunja mkataba walioingia naye, na ndipo vita itakapoanza. Sasa vita itakapoanza, itakapokuwa kali, ndipo Wayahudi watapelekwa uhamishoni, na ndipo Yesu anaposema kila mtu aliye darini asikimbie. Ndipo hapa anasema Israeli atafichwa nyikani, ambapo wanasema saizi ni nchi gani? Nadhani nitakutafutia hiyo nchi ambao Israeli wataenda kujificha baada ya vita kuwa kali. Nitaenda kukutafutia hiyo nchi. Mungu anisaidie nipate hiyo nchi, maana hawatakaa pale Israeli. Israeli patakuwa pana vita vikali. Kwa baadhi ya Wayahudi watakimbilia kwenye hiyo nchi. Ipo jirani pale pale. Kama sikosei, nitaenda kuitafuta ili niwe na uhakika zaidi, ili nikupe kitu kilicho halisi kwa muda mwingine. Kwa muda mwingine Mungu anisaidie nipate hiyo nchi, iko pale pale. Kama sio Jordan, nadhani kama sio Jordan, ni maeneo kama ya Jordan nadhani kama hivyo. Lakini nitakutafutia kitu kamili ambacho kimekamilika. Wataenda kufichwa huko, ndipo wanaposema Biblia hapa inasema yule mwanamke atakimbilia nyikani ambako ana mahali hapa alipotengenezwa na Mungu, ni Mungu alipoweka ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Ndio kipindi cha dhiki kuu. Nadhani utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji. Tunaendelea. Mikaeli anashindana na okay. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Okay, hii ni vita ya pili, ni kitu kingine ambacho tunakizungumzia. Hii ni vita ya pili ya joka kushindana na malaika wa Mungu. Yaani niseme hivi, hapa shetani ataandaa mpango mwingine kama vile alivyotaka kwenda kuinua kiti chake na kushawishi theluthi ya malaika mbinguni, akutaka kuinua kiti chake ampinge Mungu, lile jaribio alilolifanya.
Atalifanya tena shetani kipindi hiki, atalifanya kipindi hiki cha dhiki kuu, atalirudia lile jaribio la kutaka kwenda mbinguni, kutaka kutawala tena, kufanya vita, akiinua kiti chake kupita Mungu. Ndipo vita vitatokea. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja nao malaika zake. Kumbuka vita ya kwanza ilifanyika kabla hata Adamu hajaumbwa, ndipo shetani alipigwa akatupwa. Na si hivyo tu kutupwa, na kipindi kile alipotupwa alikuwa hana muda mchache. Sikiza hapa Biblia inavyosema, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Na wakao, Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole kwa nchi na bahari, ole kwa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Umeona kipindi hiki sasa Ibilisi baada ya kufanya jaribio lingine la kwenda kumpindua Mungu mbinguni na kushindwa, sasa ametupwa katika nchi, ametupwa katika dunia, na akijua kabisa ana muda mchache. Muda mchache kwa maana kwamba ana muda mchache ni kipindi cha dhiki kuu, miezi 42, ana miezi 42 tu. Baada ya miezi 42 hiyo hatakuwa na cha kwake, atatupwa motoni. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kwa shetani atafanya jaribio lingine la kwenda mbinguni kumpindua Mungu. Atashindwa, atapigwa na malaika Mikaeli, watafanya vita na kutupwa katika nchi. Hili jaribio ni la pili, na Biblia katika kitabu cha Ufunuo, kumbuka nimeshasema msingi wake ni kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 19. Yohana anaonyeshwa mambo, tusome hii tupate kuwa na 1:19 ili tupate kitu kilicho halisi, ili niyo nakumbusha basi uyaandike mambo hayo yaliyopo, naye anasema basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Kumbuka Yohana hapa anaonyeshwa mambo yatakayokuwa baada ya hayo. Ina maana hii vita ni vita ambayo itakuwa baada, sio ile ya kipindi kile cha Adam. Ni jaribio lingine tena ambalo shetani atalifanya kwa ajili ya kutaka kwenda kumpindua Mungu, lakini atashindwa, atapigwa na kutupwa chini, na atakuwa na muda mchache kama Biblia ilivyosema, naye atakuja duniani ili afanye vita juu ya watakatifu wote waliosalia na wazao wote wa Mungu waliosalia. Biblia ndivyo inavyosema. Sikiza, joka yule alipoona kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoka katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama moto, amfanye kuchukuliwa na moto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza moto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia washikao amri za Mungu Na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Okay? Kumbuka nimeshasema habari za mtoto, kuzaliwa kwa mtoto, kufanya vita na mtoto yule mwanamke, ni habari za Wayahudi wale 144,000 ambao ni wainjilisti. Pia kwa habari ya kwamba, ngoja nikupe picha halisi. Ndio maana nasema baada ya kuzungumzia yule mtoto ambaye Biblia imezungumza kutokea mwanzo, tumesoma habari za mtoto ambaye sijui alizaliwa, alivyozaliwa, joka kataka kummeza, sijui joka kataka kufanya nini. Hiyo inazungumzia kwa habari ya vita vya Wayahudi na mpinga Kristo ambaye atakuwa ni shetani 100%. Ile vita ya kutaka kuliteketeza na kulifuta taifa la Israeli. Na katika hiyo vita, kumbuka, kutakuwa kuna watu nimeshasema wainjilisti ambao watakuwa wanahubiri, Wayahudi 144 ndio hao wanaozungumziwa hapo. Sasa Biblia inasema kwamba baada ya kushindwa kupambana na Israeli, baada ya kushindwa Mungu kuificha Israeli, kumbuka anasema atafichwa nyikani. Baada ya Mungu kuwaficha Israeli na kuja kuwatetea, Biblia inasema joka akakasirika, akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake. Wazao wake kivipi? Yaani asili ya Israeli, asili ya Wayahudi iliyotoka katika Uyahudi, au kwa maana asili ya Yesu Kristo, injili ya Yesu Kristo ambayo imetoka kwa Wayahudi imekuja kwa mataifa yote, kwa maana tunahubiriwa injili sisi hapa. Sisi ndio wazao wake. Sasa anasema hata akatoka katika taifa la Israeli akaanza kupambana na watu wote ambao wanashika amri za Mungu duniani kote kwa mataifa. Biblia anasema hivi, joka akakasirikia yule mwanamke akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri zake, wazishikao amri za Mungu, wazao wake, wazao, yani wazao manake ni wale ambao wanayashika mafundisho ya halisi ya Yesu Kristo, ambao asili yake ni Wayahudi au ni Daudi, Ibrahim, Isaka, Yakobo, ambako Yesu alitoka. Asili yao ni Waebrania, kama vile tunavyosema wokovu watoka kwa Wayahudi. Akatoka kule afanye vita na watu wanaozishika amri za Mungu ambao asili yao ni Wayahudi, kwa kuwa ushuhuda na kushika ushuhuda wa Yesu Kristo. Sikiliza sasa anasemaje? Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Biblia ikizungumzia kwa habari ya bahari ni mataifa. Akasimama juu ya mchanga wa bahari, manake akaenda kwa mataifa, akaanza kutafuta wanaoliitia jina la Yesu, awaue, awachinje, awateketeze. Nadhani hilo utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji. Kwa sura ya 12 ipo hivyo. Kama kuna mahali hujaelewa, kama kuna mahali hujapata ufafanuzi mzuri zaidi, unaweza uka-comment. Mungu akubariki kwa hayo machache. Mimi nakuacha tu kwa neno moja tu ya kwamba kipindi cha sasa kimekwisha. Mungu yu karibu kuja. Yesu yu karibu kuja. Yesu yuko malangoni. Yesu anarudi wakati wowote. Tumeona watu saizi wameibuka watu wa ajabu, na dunia kadri kunavokucha asubuhi mambo yanatokea. Saizi kanisa la shetani lile ambalo wanasema lilikuwa anafanya kazi kwa siri limeanza kujitangaza hadharani. Alafu kitu kingine cha ajabu ambacho yani dunia haijawahi tokea, kanisa linaonyesha ni kiwango gani linapoa. Unajua zamani kanisa tulikuwa tunakemea uzinzi, watu wasifanye uzinzi kanisani. Lakini saa hizi swala la uzinzi halikemewi tena kwa sababu wazinzi ni wengi kanisani. Kwa shetani anaona kama amesha faulu kwenye swala la uzinzi, kuwafanya watu wawe wazinzi, kwa sababu hata ndoa za watu ambao ni wazinifu kanisani, lijitu linafunga ndoa na lina mimba kanisani, wapo wengi sana. Kwa wazinzi ni wengi. Shetani ameingiza kitu kingine, anataka akiingize kwamba mashoga nao wao wanafunga ndoa kanisani, na ni kitu ambacho kanisa limeacha kupambana na wazinzi kama zamani, limeanza kupambana na watu ambao wanaitwa mashoga au watu wa ndoa ya jinsia moja, watu wa kusagana. Ndo saizi ndo somo kubwa sasa kwa makanisa. Makanisa mengine yanakubaliana, mengine ndio hivyo yanakataa. Ni vita kubwa, kwa sababu shetani anajua swala la uzinzi kanisani, kanisa ameliweza.
Wazinzi wakubwa, wako wachungaji, wako maaskofu, wengine ni wazinifu tu. Lakini wapo watu wa Mungu. Mimi niseme tu, mabaki lazima yawepo. Mabaki lazima yawepo, mabaki lazima yawepo. Wapo watu wa Mungu wa kweli ambao wamesimama katika kweli, ambao wanaihubiri Injili. Sasa saizi kanisa limeanza kupambana na ushoga. Wewe fikiria kama kanisa linaweza kufungisha ndoa ya jinsia moja ya mashoga, huyo mchungaji anayesimamia hiyo ndoa ya jinsia moja si atakuwa mzinzi? Lazima awe mzinzi, kwa sababu atakuwa amepita hadi kwenye viwango vya uzinzi. Sasa ndo amefika kwenye kiwango cha ushoga cha kufungisha hadi ndoa za mashoga. Na ndicho kiwango kilichofikia dunia ilipofikia. Watu wanashika Biblia, wanafungisha ndoa ya mbuzi na mtu, mbwa na mtu. Wanashika Biblia kabisa na wanasema alichokifunganisha Mungu. Yaani ni ukengeufu wa kiwango cha juu. Ni ukengeufu wa kiwango cha juu. Mungu akusaidie mtu wa Mungu, jitahidi sana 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 kukaa katika fundisho la kweli. Jitahidi sana kusoma Biblia. Fuatilia maandiko, angalia kile unachoambiwa ni kweli kimeandikwa kwenye Biblia. So unapelekwa tu kama hey. Maana kuna watu wengine wanasema eti wanapata live kutoka kwa nabii. Hakuna live kipindi hiki. Live ni neno la Mungu. Yaani ukimwona mtu anasema anapata live kutoka kwa nabii, huyo ameishaandaliwa njia ya kwenda jehanamu. Kwa sababu mtu yeyote hawezi kukuongoza wewe kwenda kwa Mungu, isipokuwa neno la Mungu litakuongoza wewe kwenda kwa Mungu. Neno la Mungu litakuongozaje kwenda kwa Mungu? Ni pale unaposikia injili kwa mtu sahihi. Kwa sababu neno la Mungu linapozungumzwa na mtu lazima uthibitishe kwamba haya yameandikwa. Na Biblia inasema yeye Yesu, hata Yesu alijitoa, alisema mimi sitawahukumu ila neno ninalowaambia hilo ndilo litakalowahukumu. Hilo ndilo litakalowahukumu. Neno ni Mungu mwenyewe. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa Yesu ni neno. Sasa neno akafanyika mwili. Yohana 1:14. Neno akafanyika mwili, akaja kwetu, akazaliwa. Yesu ndiye neno. Na ndio maana kuna mahali Wayahudi walipokuwa wameona ugumu wa Injili kusikia maneno ya Mungu aliyokuwa anawahubiria Yesu, Yesu aliwaambia kabisa, kama nyinyi mnaona ugumu, Biblia inasema Yesu akawaambia roho ndiyo itiao uzima. Roho ndiyo itiao uzima. Mwili haufai kitu. Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Kwa maneno ya Mungu ni roho. Na ndio maana kuna watu wanachanganyikiwa kwa sababu kama huna asili ya Mungu, huna asili ya kiungu rohoni, utachanganyikiwa tu. Ndio maana watu wamechanganyikiwa, wanasema kwamba kuna mtu mmoja anakuambia Biblia ni kaburi. Yaani yeye kwa akili zake. Kwanza wanaosema Biblia ni kaburi wale ni mashetani. Wanajua kwamba kwenye Biblia ni kitu gani kinatokea. Mtu akimpokea Yesu kitu gani kinatokea? Wanabadilika. Mtu anabadilika anakuwa mtoto wa Mungu, anaondokana na ushetani. Sasa wao ni mashetani, hawataki watu wabadilike wawe watoto wa Mungu kwa sababu wao wanajua destination yao ni kuzimu. Na nikwambie kuna mtu mmoja alinipa ushuhuda akasema kwamba duniani humu asilimia kubwa ya watu, yani wanadamu halisia ni chache sana. Yani wanadamu halisia. Alisema kwamba, huyu alinipa ushuhuda, alisema kwamba there are demons, demons in form of human, wapo duniani, demons in form of human. Yani shetani ameamua
Low battery.
yani shetani ametengeneza watu ambao wamezaliwa katika familia, lakini they are pure, pure total demons. Takuja kukuelekeza hiki kitu ukielewe. Nilifuatilia, nikafuatilia, nikajua, nikagundua na ni kweli. Yaani wale watu hata uwahubiri vipi wale, yani wale ni demons, pure demons. Yani pure demons, na wanaingia kwenye makanisa, ndio wao wanaitwa maagent. They are agent, they are pure demons. They cannot hear the word of God. Hawawezi kusikia neno la Mungu. Yani wale wako, they are coming with the total agenda.
They are coming with the total agenda. Na wanafamilia kabisa, yani wanafamilia, wanatoka kwenye familia. Unaweza ukajishangaa umezaa watoto 10 au umezaa watoto 20, lakini mmoja shetani amelipitisha. Kama wewe uko vizuri na Mungu, unakuta kuna lipepo limepita, yani pepo kabisa, jini. Jini kabisa, jini pure linavaa mwili. Pure demon. Yani pure demon, sijui nikuelewesheje. Nitakuja kuelewesha siku moja, nitakuja kutoa video kwa ajili ya hii, kukielezea hiki kitu ili uelewe kwamba agent, unajua lazima umjue shetani anafanyaje kazi. Kama umjui shetani anafanyaje kazi, basi unaweza yani ndio maana kuna watu wenye tamaa, kuna watu wenye tamaa, wale wenye tamaa hawataki kusikia mwongozo wa Roho Mtakatifu, hawataki kusikia mwongozo wa Mungu, hawataki kufuatilia mambo ya Mungu. Wameoa majini, wameoa demons, wameolewa na mademon. Yaani wameolewa na mademon, na ndoa zile hazikai kwa muda mrefu. Aidha linakuua au linakunyonga, aidha linakutoa kafara, kwa sababu lina agenda, linapokuja lina target kwamba kamfate mtu fulani, umpate mtu fulani. Kwa likishamaliza target yake linapotea. Linapotea, linaweza likapotea tu, anaweza kafa kama mtu wa kawaida, lakini amesha accomplish that target, yani ile target ya kuzimu. Kwa Mungu akusaidie sana, akusaidie sana. Dunia imeharibika. Dunia imeharibika, na ndio maana unaona kuna mtu mwingine anajiita mwabudu shetani, anachana na Biblia, hana hofu, afu anaonekana kama ni mtu wa kawaida. Mwanadamu wa kawaida ana hofu, ana hofu, lakini wale they are pure demons, they are demons, sio watu. Kuna watu wengine sio watu duniani humu, they are pure demons. Ni watu ambao wameuvaa mwili lakini they are satanic totally. Na ndio maana shetani, na ndio maana mpinga Kristo atakuwa mwanadamu lakini full of demons. Sasa wale ambao wanafanana na mpinga Kristo wapo ambao yani they are pure demons but they are human. You can watch them, wanaweza wakatembea, wanaweza wakafanya, lakini ni mashetani 100%. Unaweza ukawa unawaona wanavaa, wanatembea kama vile tunavyoviona. Unajua wanasemaga, kwa sababu mimi sijaiviona hivyo vitu, lakini wanasema majini wanaweza wakayaona yanavyotembea, yanavyofanya nini, lakini na pia au wanadamu ambao wako kwenye form au mademons ambao wako kwenye form ya mwanadamu, nasikia wapo. Nilikifuatilia, lakini sasa takifuatilia na wewe uangalie kwa sehemu yako uone. Na ukiwa kanisani utajua. Kama uvifuatilii hivi vitu, kama uvijui, yani kama uvijui, huwezi kuwa na uadui. Lakini ukishavijua, yani ukishavijua ukaanza kuvifuatilia na ukaanza kumuomba Mungu, ukaanza kumuomba Mungu, unaomba, yani kuna vitu unajua Mungu anafanya kile unachokizungumza. Unapokemea na kukemea kwa ufahamu wa kupanuka, kama yapo kanisani kwenu au kama wapo wa design hiyo, utaona wataanza kukuchukia, wataanza kukukwepa, wataanza kuanzisha vita na wewe, wakijua kwamba umeshajua sirika yao. Kama hujui sirika yao, basi utakuwa rafiki yao, kwa sababu si wanajua hujui. Hawa, yani si nisemaje. Mungu akusaidie tu, lakini wokovu ni jambo la msingi sana. Mungu atakulinda, Mungu atakufungua, Mungu yani hata kuunganisha na vitu vibaya. Mungu hatakuunganisha na vitu vibaya, atakuinua, atakutakasa, atakufanyia mambo mengi mema. Kama vile unavyoona mtu ambapo anazaliwa mara ya pili anakuwa mtoto wa Mungu, na wale watu wa kwa shetani wanapokuwa katika mambo ya kishetani pure, wanakuwa totally satanic demon. Ndivyo ilivyo. Yaani vile vile unavyomuona mtoto wa Mungu anavyokuwa katika Mungu, anakuwa kama Mungu, na anaweza miujiza inaweza ikatokea kwake, na anaonyesha sura halisi ya Mungu. Vile vile watu wa shetani wanaonyesha sura halisi ya shetani. Kama ni majini, hata kama ni mtu ambaye yuko full, yani ni full of majini, atakuwa na sura ya kijini jini kipepo. Kama ni full of witchcraft, atakuwa vile vile kama sura ya kichawi. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Mungu akusaidie, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Ila ninachokuambia tu hiki kimoja, shetani anapokuja kufanya vita na wewe huwa acheki.
Shetani anapokuja kufanya vita na wewe huwa hacheki, ananuia kukuua, ananuia kukuharibu, ananuia kukufanya kitu chochote kibaya. Hacheki, hacheki. Hilo kumbuka, usije ukasahau hata siku moja, hacheki. Hivyo ukiwa nje ya Mungu, ukiwa nje ya Mungu huna usalama, ila ukiwa ndani ya Yesu unao usalama. Na wewe uliye katika Mungu, kumbuka, usicheke na shetani. Waswahili wanasema usicheke na nyani usije ukavuna mabua. Usicheke na shetani. Kama unaomba, kama kuna vita inatokea, omba kweli kweli, na omba kwa nguvu, na kwa sababu wao wanapotamka, wanapokutamkia mambo mabaya, hawakutamki mepesi. Kama wanataka kukuua, wanakutamkia mambo ya kukuua kweli, na wamenuia na hawataki kukuona. Yaani wanapokaa kwenye madhabahu yao, kwenye miungu yao, kwenye viungu vyao, hawataki hata kukuona, wanakasirika, wanatamani hata ufe sekunde hiyo hiyo wanapotamka. Sasa na wewe unapokaa kwa Mungu, tamka kwa nguvu, ukijua kabisa nao wasisalie, kwa sababu hii ni vita. Kama ni kufa wapotee, kama ni kupotea wapotee, kama ni kujisalimisha kwa Mungu wajisalimishe. Nadhani utakuwa umenielewa. Ombea rehema ndugu zako, ombea rehema. Kuna wengine wana moyo wa Mungu ambao ni waovu, wana moyo wa Mungu watatubu, lakini wale wasiotubu wenye nia ya kuua nao wafe, kwa sababu Biblia imesema wamechimba mashimo watafukiwa wao. Kuna watu watapigwa tu, kuna watu hawataishi, kuna watu hawatasimama, lakini kusudi la Mungu litasimama. Wewe kama umeitwa na Mungu, hata Yesu walipomfuata Wayahudi aliwaambia, ninyi hamsikii kwa sababu ni wa baba yenu, nanyi mnataka kuniua kwa sababu ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, alikuwa muuaji tangu mwanzo. Yaani watu wa shetani wao ni wauaji kwa sababu baba yao ni muuaji. Na Yesu alishasema ninyi hamsikii kwa sababu ni wa baba yenu. Wakasema, oh, si baba yetu ni Ibrahim. Akasema hapana, nyinyi sio watoto wa Ibrahim, nyinyi ni wa baba yenu shetani, Ibilisi. Na yale mnayoyasikia kutoka kwa baba yenu ndio mnayoyatenda, kwa sababu nyinyi mnataka kuniua. Yesu alijua kabisa kwamba wanataka kumuua. Akamwambia kabisa kwamba nyinyi mnataka kuniua, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na kazi za baba yenu ndio mnazotenda. Yaani wewe ukijiona wewe ni muuaji, wewe ni msengenyaji, wewe ni wa Ibilisi. Na kama ni wa Ibilisi, kazi za baba zako ndio unazifanya, na hizo kazi zina malipo kwa sababu ni za baba yako. Na unafanya kazi za baba yako, na usije ukajifariji hata siku moja kwamba eti wewe ni wa Mungu. Kuna watu wanajifariji, wauaji, wazinzi, wako kwa wanajifariji eti Mungu, Mungu. Unamtamka Mungu yupi? Wewe ni wa shetani. Geuka. Kama unamtaka Mungu wa kweli, geuka. Kama unamtaka Mungu wa kweli, yani kipindi hiki ni cha kuambiana ukweli. Kama unamtaka Mungu wa kweli, unataka kwenda mbinguni, geuka, acha hayo mambo. Geuka, mpokee Yesu. Yaani usijineutralize, usijineutralize kwa sababu ukijineutralize ni hasara yako ya mbele. Roho yako itakakoenda ni hasara yako ya mbele. Utakapojikuta huko kwenye wrong direction, utakapojikuta huko kwenye njia tofauti huko mbele, ndipo utakapojuta, utakaporani tumbo la mama yako lililokuzaa. Utamtukana hata mama yako alikuzaa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulijineutralize, ukajiona kama unafanya kazi ya Mungu, lakini kumbe unafanya kazi ya shetani. Unafanya mambo ya kipepo, unafanya mambo ya majini na uganga. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Acha mambo mabaya, acha mambo ya kishetani. Geuka, mgeukie Yesu, mgeukie Roho Mtakatifu. Yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kukutoa. Mungu anaweza kukutoa kwenye dhambi ya aina yoyote. Mungu anaweza akatoa uchawi, anaweza akatoa uganga, anaweza akatoa uzinzi, anaweza akatoa chochote. Yesu anatoa. Yeye ni Mwokozi, yeye ni mkombozi, anafungua. Hakuna mnyororo mgumu kwa Yesu, hakuna. Vyote alisema vimekwisha pale Kalvari, alipokuwa anamwaga damu, alipokuwa anapigwa, alipokuwa anachinjwa, alipokuwa amepigiliwa ile misumari, yote alikwisha. Nikwambie, shetani hana nguvu. Shetani ana ujanja tu, nguvu hana. Shetani alishaharibiwa nguvu zake, mamlaka yake ilishapigwa pale Kalvari. Yeye hana chochote. Na ndio maana Yesu alipokuwa anaondoka akasema, mkuu wa ulimwengu huu yuaja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Na aliposulubiwa akafufuka siku ya tatu, wakati anapaa alisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hakuna wa kutusumbua. Yesu ameshapewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na aliposema kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, hakuna wa kutusumbua, akasema sasa enendeni. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha yote niliyowaagiza ninyi. Yaani haya tunayoyazungumza Yesu ndiyo aliyoyaagiza. Kwa hakuna jini la kutusumbua, hakuna pepo la kuagizwa, hakuna mganga atakayekaa akaagiza pepo likatugusa. Watajikuta wanaanguka huko huko na wanakuwa jaa. Kama wewe ni mtu wa Mungu, mganga yoyote, mchawi yoyote, si nani yoyote, mtu yoyote anayekutakia mabaya, atakapokuwa anaagiza mapepo, anaagiza majini, anaagiza uchawi, atakuta vimerudi vinawaka moto, vinarudi vinawaka moto. Na akiendelea kufanya vita na wewe, anapunguza siku zake, na moja kwa moja anaweza siku yoyote akafa ghafla. Na akifa ghafla, sio malipo yake, malipo yake ni jehanamu milele. Jehanamu milele. Kuna ushuhuda mmoja niliupata, kuna mtu mmoja alikuwa mchawi yani ni mchawi mwabudu shetani mkubwa. Kuna mtu mmoja anasema kwamba huyo mtu alikuwa anamjua mtaani kwake, lakini siku moja alipata maono baada ya kumuona kuzimu kule anavyojuta, anavyolaani. Maana alienda kufanya kazi sijui ya kuroga, sijui ilikuwa ni gari la watumishi, sijui ni nini cha watumishi. Alikuwa ameenda kuroga sijui kitu gani, sijafuatilia vizuri, ila ni historia ambayo nilipata kwa ufupi, nadhani nimesahau kidogo. Baada ya kwenda kule alipigwa, baada ya kupigwa akaangamia. Baada ya kuangamia, anasema sasa alipoanza kuyaona maono kutokana na hiyo story anaijua, maono yale yalipokuja akamuona yule mtu akiwa kuzimu, analia sana, anajuta kwa nini alizifanya kazi za shetani, anajuta kwa nini mateso yaliyoko kule si mateso. Na ndio maana shetani anafurahi sana mwanadamu akiwa upande wake, anafurahi sana. Anafurahi sana mwanadamu akiwa upande wake, na anamtwisha mizigo ya kutoa mikafara, ya kutoa nini na mateso mengi, kwa sababu anajua kabisa hata teseka hapa tu, kuna mateso mengine ambayo wataenda kuteseka, kwa sababu shetani anaogopa kwenda jehanamu. Anamjua Mungu na anaijua jehanamu, kwamba Mungu kama ameandaa moto, ameandaa moto ambao ye mwenyewe anauogopa. Na ndio maana anahitaji watu wengi kwenda nao. Mungu akusaidie mtu wa Mungu, utoke huko. Mungu akubariki kwa hayo machache. Amen.